Wewe ni nani?
Ah, ah, ah,
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi sina ubaya na wewe mama.
Wewe ni nani wewe?
Achana na mimi, siwezi simama na wewe napigana na wewe.
Wewe ni nani? Unakuja kama nani?
ah.
Mimi nilikuwa nataka nani?
Achana na mimi tafadhali. Tafadhali achana na mimi, sina time yako.
Mimi nilikuwa nataka nani mimi?
Kelly, tulia.
Wachana na mimi.
Mimi nilikuwa nataka Kelly.
Ujinga mmenitia hapa.
Eh, ah, ah, mama,
Wewe ni nani wewe? Eh?
Hii ndio ujinga yenye mmenitia hapa.
mama,
Hebu muone huyu.
Huyu hajatoka kuniaibisha huyu.
Sasa huyu ni nani tunaletewa huyu
mama.
Huyu hajatoka kuniaibisha.
tunaambiwa ni bibi malaya, malaya kama huyu.
Huyu hajatoka kuniaibisha. Si unasikia ananitusi?
Mbona una heshima wewe? Tulikuwa tunataka Kelly. Kelly ndio tulikuwa tunataka. Wewe ni nani kwa Kelly?
Shida yako ni nini mam?
Mimi nilikuwa nataka mali ya mtoto yangu.
Unakuja kunipigia kwa studio?
Nakuambia nataka mali ya mtoto na ndio nahitaji saa hii.
Shida yako ni gani?
Na leo utakiona wewe.
Nikimpata alikuwa na mali huyo mwanamume. Nikimpata hakukuwa na mali.
Tulikuwa tunataka Kelly. Mbona hamleti Kelly?
Si Kelly ni ako kwa njia. We have already.
Tulikuwa tunataka Kelly. Huyu ni nani anakuja na hatumtaki huyu?
Tuambia mnampigia simu.
Yeah, tumemcall lakini I think he is on the way.
Tunataka Kelly, tunataka Kelly, hatutaki huyu mwanamke anakuja. Huyu ni nani hatumjui?
Hamumjui aje? Who's this?
Tunataka Kelly, tunataka Kelly. Kwanza mimi nataka Kelly saa hii, nataka kumuona. Huyu ni nani anakuja?
But I thought kwanza muongee na yeye. Hmm?
How are you? Wewe ni nani?
Ah, ah, ah,
Kunipiga mimi
Wewe ni nani?
ah, ah, ah,
sina ubaya na wewe.
Wewe ni nani?
ah, ah,
Mimi sina ubaya na wewe mama.
Wewe ni nani wewe?
Achana na mimi, siwezi simama na wewe napigana na wewe.
Wewe ni nani? Unakuja kama nani?
ah.
Mimi nilikuwa nataka nani?
Achana na mimi tafadhali. Tafadhali achana na mimi, sina time yako.
Mimi nilikuwa nataka nani mimi?
Kelly, tulia.
Wachana na mimi.
Mimi nilikuwa nataka mtoto yangu Kelly.
Hii ndio ujinga
Eh,
Wewe ni
mmenitia hapa.
ah, ah, mama,
nani wewe? Eh?
Hii ndio ujinga yenye mmenitia hapa.
mama,
Hebu muone huyu.
Huyu hajatoka kuniaibisha huyu.
Sasa huyu ni nani tunaletewa huyu
mama.
Huyu hajatoka kuniaibisha.
tunaambiwa ni bibi malaya, malaya kama huyu.
Huyu hajatoka kuniaibisha. Si unasikia ananitusi?
Mbona una heshima wewe? Tulikuwa tunataka Kelly. Kelly ndio tulikuwa tunataka. Wewe ni nani kwa Kelly?
Shida yako ni nini mam?
Mimi nilikuwa nataka mali ya mtoto yangu.
Unakuja kunipigia kwa studio?
Nakuambia nataka mali ya mtoto yangu ndio nataka na ndio nahitaji saa hii.
Shida yako ni gani?
Na leo utakiona wewe.
Nikimpata alikuwa na mali huyo mwanamume. Nikimpata hakukuwa na mali. Shida iko wapi? Makosa yangu ni gani?
Mwanamke anakuanga na mali? Mwanamke anakuanga na mali? Mwanamke anakuanga na mali?
Sisi tumekuja hapa tunataka Kelly.
Mimi nilikuwa nataka Kelly, Kelly, Kelly ndio nilikuwa namtaka. Wewe ni nani by the way? Wewe ni nani wewe?
Kunipiga mam, siwezi
Sisi tunataka Kelly.
Sikujui wewe.
simama na wewe. Siwezi simama na wewe.
Sikujui wewe. Na ndio maana wewe hujakanyanga kwa mboma yangu, na ndio maana wewe hata kwenu hatujawahi kanyanga,
Achana na mimi tafadhali.
Ndio.
sababu hata wazazi wako hawajakupatia heshima kwenye unaenda.
Ndio. Kwanza wewe ni nani wewe? Huyu ni nani huyu?
Hawajakufundisha wewe.
Huyu ni nani huyu?
Hata hatukujui kabisa.
Shida yao watu ni nini?
Huyu ni nani?
Hii ndio kenye mlikuwa mnanitia hapa.
Okay.
Hatukujui kabisa. Mimi kwanza nataka Kelly. Kwa nini naletewa huyu?
Kuja hapa.
Eh?
Kelly ndio namtaka hapa saa hii.
Nataka kijana yangu akuje hapa.
Na hatujakataa.
Kijana yangu ndio nataka.
Kelly tumempigia simu anakuja, lakini before ya akuja nilikuwa nataka kwanza msikize shida ni nini. Shida ni nini? Hatuwezi leta Kelly akuja aendelee kuongeza uongo kama hamjui ukweli.
Mimi siwezi kaa na mtu kama huyu niongee na yeye. Nataka mtoto wangu kwanza akuwa hapa akae chini ndio nijue huyu ni nani.
Stano.
Yeah, siwezi kaa na mtu kama huyu.
Stano. Unajua mimi sijasimama na huyu mama kwa sababu ya heshima yenye niko nayo juu yako.
Kwanza mimi ile hasira niko nayo. Mimi ile hasira niko nayo wewe.
Si ati siwezi simama na yeye.
Unajua huyu ametufungia mambo mingi sana huyu.
Na sijakataa, lakini
Ametufungia sana, ndio amefanya mpaka saa hizi mimi nimekaa namna hii.
Na nikuulize Stano.
Kijana yangu amenisahau kwa sababu ya huyu.
Stano nikuulize. Uko kunipiga sasa ndio utatoa hizo mali.
Mimi sijakupiga wewe. Unajua kupiga mtu ni kufanya nini? Unataka nikuslap?
ah, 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 ma.
Hiyo kunivuruga ndio itatoa mali.
Unataka nikuslap ndio sasa ujue kupigwa.
Hiyo kunipiga ndio itatoa mali. Mimi kwako siwezi pigwa, niko na boma.
Nimekuuliza wewe ni nani mbele yangu?
Niko na boma.
Nimekuuliza wewe.
Unasikia tena yuko na boma ya?
Wewe ni nani, ni nani mbele yangu wewe?
Niko na boma.
Unasikia vile anasema?
Mimi
Yaani
Yuko na boma.
nimekuheshimu lakini unanipata kuniaibisha
Boma gani yuko nayo wewe?
wewe umechukua mtoto yangu.
hapa.
Umechukua mtoto yangu umemweka kwa mabeka wewe.
Mimi siwezi pigana na wewe, fanya kenye unataka.
Wewe ushabeba mtoto miezi 9 ukasikia uchungu wa mtoto ni nani? Leo hii nataka mali ya mtoto yangu uwekelee hapa kwa mkono.
Huyu hawa ndio wale wanafagianga mali ya watu wakiondokaga. Ndio hawa sasa. Hakuna mtu mwingine, ndio huyu.
Na uwache hiyo kiburi uko nayo wewe. Una kiburi mbaya sana wewe mwanamke.
Kiburi niko nayo kwa sababu hiyo mali pia mimi nilichangia.
Umeniharibia kijana yangu, umeniharibia kijana yangu hadi akanisahau.
Sasa kila mahali mimi hakuna kenye mtaniambia. Si ati mkuje hapa mje kunipiga.
Umeniharibia kijana yangu hadi akanisahau.
Babangu akikuja mumzalishe pia saa hii sasa mnataka kujifanya ati hamjui chochote. Wachaneni na mimi.
Sasa wewe unakumbuka baba, unajua baba yako, unakumbuka baba.
Mimi sikuitwa hapa mkuje
Sasa kijana yangu anikumbuki,
Mimi naharibu
na kama ni mali
anijui.
wakati hapa.
yenye unataka hiyo mali yenye
Sasa kijana yangu mwenyewe
Hii ni wakati
unataka, unajua mali
anijui.
tunaharibu.
ilitoka hiyo mali.
Hii ni wakati tunaharibu. Nataka kijana yangu.
Akuje hapa.
Sasa hiyo makelele ndio italeta hiyo mali.
Nataka kijana yangu. Ndio nijue mwanzo wa hii maneno.
Heshima mimi.
Mimi niko na uchungu sana, niko na hasira sana, alafu wewe unajaribu kuongea hivyo unaongea. Unaongea mimi unaniambia ati mimi kelele kelele kelele, hujui mimi ndio nimekuzalia mtoto?
Ujui mimi ndio nimekuzalia bwana.
Na ndio kwa sababu nimekupea heshima.
Unasema ati kelele kelele, na hiyo kelele yangu ndio imefanya usiende nyumbani.
Hii ni makelele unapiga.
Hapo hakuna heshima umempatia hapo.
Hapo ni heshima ya saa ngapi?
Hakuna heshima.
Wachaneni na mimi, na hakuna mali yenye natoa.
Hiyo hakuna heshima. Tangu
Mali ni yangu, hakuna mali yenye natoa hapa.
hapana.
Nakuambia mali
Mali
Acha tuone
unatoa leo, si
yako
kama hii makelele
kesho,
namna gani?
itaitoa.
si kesho.
Ya?
Mali lazima utatoa, na mahali popote tutakanyanga, tutakanyanga sababu yako, na
Mimi nimekuheshimu sana.
Alikupata na hiyo mali ama wewe ndio ulimpata na hiyo mali?
mali utatoa.
Baba, kwanza hata sifai kujibizana na wewe tafadhali.
Eh? Eh?
Sifai kabisa kujibizana na wewe.
Hapana, unajua nasikia uchungu sana kujibiana na mama.
Hata mi nasikia uchungu.
Eh?
Usifikirie sisikii uchungu.
Nasikia mbaya sana.
Nimetoka mbali sana ndio nifike hapa.
Wewe kwenye umezaliwa uliambiwa mwanamke anafaa akikanyaga kwa mboma avae kama wewe. Muone wewe, unavaa ukiwa uji.
Sahi tuko dunia nyingine saa hii.
Unavaa uji. Dunia ingine gani?
Tuko dunia nyingine. We kama bado unavaa rinda we vaa, ngoja nikikuja kwako ndio niambie navaa.
Dunia ingine ya gani? Na ndio sababu niliambia kijana yangu asioe mwanamke wa taoni wa Nairobi.
Mimi navaa pesa zangu. Navaa pesa zangu mama. Mama, navaa pesa zangu.
Muone vile amevaa. Hii ni nguo ya heshima hii.
Navaa pesa zangu.
Hii ni nguo ya heshima.
Hakuna pesa nimekuja nyumbani kwako kutoa.
Mimi siwezi nikakusikiliza, na leo mali ya mtoto yangu utatoa.
Sitoi.
Wacha hivyo unasema ati mtoto yangu hana mali.
Angalia vile amekaa kama jambazi tu. Eh? Jambazi wa town.
Niko jambazi lakini niko kwangu.
Jambazi wa
Sasa wewe ndio kazi unasema ati unafanya kwa saluni, unafanya saluni. Saluni ndio inafanya ukukalisha hivi. Mtoto yangu umemharibia sifa.
town.
Mtoto yangu ni mtu
Sijamharibia sifa.
Umemharibia kabisa.
anaheshimika. Mtoto yangu
Huyo mtoto mimi hata nikimpata
Kabisa kabisa kabisa.
ni MCA.
hakukuwa MCA.
Umemtolea heshima kabisa, heshima, mtu wa kuheshimiwa.
Sasa hata hawezi kumbuka nyumbani.
Eh?
Hawezi kumbuka nyumbani,
Eh?
Si ni ujinga yake ndio
hawezi tukumbuka hata sisi.
Kwa hivyo wewe ni wale wa mama wanachukuanga wazee, wanachukua watoto wa wenyewe wanawaficha.
inafanya asikumbuke nyumbani. Mimi nimenyamaza kila siku mnanivuruga.
Au mtoto hawezi kumbuka mzazi wake.
Sitoi chochote, sitoi chochote.
Eh? Mtoto hawezi kumbuka mama yake mahali yako.
Ungekuwa mtu
Hata mimi heshima nitapeana mahali.
Wewe ni nani sasa?
mzuri, mungeandamana na yeye mkuje kutuangalie, lakini wewe mwenyewe hata umemzuilia kabisa.
Wakati mkiniambia nisikuje, mlikuwa mnafikiria nini?
Eh?
Angalia sasa vile umekula, umenona.
Wewe mwenyewe si ndio ulileta hiyo maneno yote? Eh?
Baba ya kijana baba ndio huyu amekonda hivi.
Hebu angalia. Angalia vile niko kwa sababu yenu.
Mimi muone mimi ndio huyu, hata vile niko saa hii.
Kwanza kwa sababu yako.
Wewe umekalishwa hivi ndio uwe unavaa vile unataka. Umekalia mtoto yangu ngumu. Umekalia mtoto yangu ngumu kwa sababu wewe hujui mtu analaani yangu wewe. Hujui mtu analaani.
Mimi nakuheshimu sana, nakuheshimu sana. Na kama ungekuwa unataka hii maneno isuluhishe vizuri, ungetafuta njia mwafaka. Si eti kukuja kunivuruga hapa. Mimi ushainiona nikuja kuvuruga kwako? Nishai kuja kukuvuruga kwako mama? Heshima yangu si eti mnaiona eti nimenyamaza tu siwezi ongea. Hata mimi naweza ongea.
Usijaribu kuongea hivyo. Ile mateso umetesa mtoto yangu kama nimenyamaza wewe.
Ai.
Eh?
Mtoto wangu umemtesa tu kama ninasikia tu, nasikia anapigiwa simu naambiwa hivyo.
Na koshi anakuja huko unamfukuza nje.
Unamfukuzanga kwa nyumba.
Eh? Unamfukuza mpaka koshi.
Wachana na mimi
Unamfukuzanga
Eh?
ma'am, wachana na mimi, wachana na mimi.
kwa nyumba, unalala kwa hiyo nyumba,
Eh.
Wachana
unafikirianga hiyo nyumba,
Eh.
na mimi.
unafikirianga hiyo nyumba ni ya nani?
Wachana na mimi tafadhali.
Eh.
Unafukuza mtoto wangu anaenda kulala nje, wewe ulale kwa nyumba.
Unajua vizuri siwezi pigana na wewe ndio kwa sababu unanivuruga, si ndio?
Unafikirianga hiyo mali ni ya nani? Ndio uvurute mtoto wangu nje.
Nani?
Unanivuruga kwa sababu unajua siwezi pigana na wewe na kuheshimu, si ndio?
Hmm?
Wachana na mimi.
Yani.
Ngoja nivurugane na Kelly na si wewe.
Mimi nakwambia hata laana, mimi nakwambia laana usifikirie ni ya mama yako amekuzaa.
Achana na mimi.
Hata mimi naweza kukurushia laana na ikushike kabisa.
Inashika kama mtu ana makosa, kama sina haishiki.
Uko na makosa sababu umetesa mtoto yangu ya kutosha.
Sina makosa. Hai.
Mtoto wangu umemtesa.
Stano ongea na watu. Hii ndio mambo yenye ulikuwa unanitia hapa.
Hapana.
Ile masimu napokea nikiwa kwa nyumba.
Lazima tukwambie
Saa hii
Kila siku ni aibu, kila kukicha.
leo wewe. Tutakwambia. Hatutoki hapa bila kukwambia.
umekanyangia pesa mimi nikiwa mimi kama mzazi.
Haina shida juu hata mimi najua kwangu hakuna mwenye anaenda kuingia.
Kwanza kitu ya kwanza umekanyangia pesa ya mtoto wangu nikiwa mimi nyumbani niko mgonjwa hivyo, nikiwa mgonjwa hivi.
Eh? Nateseka.
Uwezi itikia mtoto yangu anitumie pesa niende hospitali, niende hospitali, hata kununua dawa.
Hata kununua dawa. Dawa peke yake.
Umekanyangia. Nasikia tena mtoto yangu kila kitu yote imekuwa ni kama yako.
Eh. Wewe una control, unamcontrol.
Kwani kuna mama anakuanga na mali?
Eh? Eh?
Kuna mama anakuanga na mali kweli?
Eh? Wewe ndio unamletea ama yeye alikuletea?
Eh?
Mali ni mimi, mali ni yangu.
Eh?
Ulitoa wapi?
Eh. Na kwa saloon.
Ulitoa wapi?
Kwani mimi si binadamu? Kwani mali zinakuanga za
Kwa saloon.
Ulitoa wapi?
wanyama?
Kwa saloon.
Saluni inatoa pesa wapi ile inaweza kuwa
Saloon inaweza toa wapi hiyo pesa yote?
Ai.
shamba?
Anafanya kazi ya salon.
Shamba.
Eh.
Huyu anafanyanga kazi ya salon.
Haya. Salon.
Hiyo
You provide.
walijua hiyo kazi ndio walijua.
Anafanyanga kazi ya salon.
Kwani mtu anaweza kaa
Alituambiaga hivi anafanya kazi salon.
Eh?
siku zote mtu anafanya kazi ya salon kila
Niambie
Hebu angalia.
siku?
Mtu wa salon anaweza vaa namna hii?
kama shamba, nyumba, maplot inaweza patikana na mtu wa salon kweli?
Salon. Eh, salon inaweza nunua hii
Sinategemea na akili.
Eh?
nyumba, shamba.
Inatoka wapi?
Si mtu anaweza kuwa kona salon na kona biashara zingine.
Inatoka wapi? Kushuka ni 300.
Mm.
Kushuka mtoto ni 100.
Moja.
Hiyo pesa utakasanya saa ngapi ndio upate ploti na ndio ununue shamba?
Mimi Stano nimechoka na hizi aibu. Umekuja hapo uniweke hapa niaibishe hawa.
Leo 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 mali ya mtoto yangu, leo mali ya mtoto yangu, leo leo
Kila siku
Tunataka leo
leo,
unapigwa vita huku na huku.
kabisa ijulikane hapa hapa.
kuanzia leo, kuanzia leo mtoto wangu ujue hamutakuwa pamoja na yeye.
Ijulikane leo hapa hapa.
Mimi hata siko pamoja
Tunataka mleo mambo yote
Tuko na wewe,
na huyu mtoto wao.
leo leo leo.
tuko na wewe,
Ijulikane leo hapa.
Mimi siko pamoja na mtoto wenu, hamjui mahali yako.
na ndio tunamtaka saa hii,
Wewe tunamtaka sasa hivi.
Lazima mtafute
tunataka Kelly
Mbona ulikuwa na yeye?
mahali yako.
saa hii,
Eh.
Ai,
tunataka Kelly,
Tuambie mahali umempeleka.
kwani Kelly ni mtoto mdogo ananyonyeshwa ndio anakuja kuniuliza
tunataka Kelly, tunataka Kelly.
Si wewe ndio umemkalia.
namtafuta?
Na mimi siwezi ongea na hii kinyang'anyiro, nataka Kelly ndio tuongee
Wewe ndio umemkalia. Wewe ndio umemkalia.
Nitusi tu mpaka utosheke.
na yeye.
Mimi sina neno. Ushaniita malaya, sasa hivi nikinyang'anya haina shida.
Siwezi ya, siwezi simama na wewe, siwezi simama na wewe.
Wacha nikue. Hii aibu yako haitoshi yenye Kelly amenifanyia hapa.
Umenyonga mtoto yangu ya kutosha.
We, na Kelly yuko wapi? Mlituambia na mmempigia simu.
Mtoto yangu umenyonga ya kutosha na siwezi vumilia.
Mpaka saa hizi bado hajafika. Kwani anakuja na Rivers?
Mimi unajua,
Utajua uchungu wa mzazi haujua ni mama. Mimi
Nataka Kelly hapa.
Aki siku mtakuja kujua ukweli mama.
Pia akuje hapa.
Haina neno. Siku yenye mtakuja kujua ukweli na hii vurugu yenye mmenifanyia hapa.
sasa huyu ni nani aliolewa na mtoto yangu?
Haina shida.
Na mtoto yangu nilimwambia akuje nyumbani ushago huko risafu aoe huko.
Ako na mtoto mzuri, msichana mzuri huko.
Anisikii. Na nikamwambia akioa huku town, ile maneno tu itakuja kupata ndio hii.
Tano. Stano. Kenye inafanya nisiende nyumbani ni hii makelele.
Sasa ni nani huyu? Nani huyu?
Hata kama ni wewe. Makelele ni hii. Mtu anafaa kukaa aje?
Kwa hivyo sasa hiyo mboma imekuwa na wanaume wawili.
Eh.
Hiyo mboma imekuwa na wanaume wawili.
Wewe ndo unasikika tu.
Ninauliza, umeolewa na kijana yangu. Kwa hivyo sasa wanaume ni wawili.
Wewe ndo unasikika tu.
Kwa hivyo wewe inaonekana wewe ndio kichwa.
Mtoto wetu asikiki. Mtoto wetu asikiki. Hata akipigiwa simu ni dada yake, hautaki hata huwezi taka asaidie dada yake.
Uliambiwa na mama yako, uliambiwa na mama yako kuna valiangwa longi. Mama yako alikuambia kwenye utaenda huo unavaa longi.
Dada yake alikuwa na shida hapo, ametoka nyumbani amekuja
Stano, mimi nimechoka na hii
Kwa
town,
makelele.
hivyo ulikuwa unajua tunakuja.
wewe hutaki kumsaidia.
Labda ulikuwa unajua tunakuja ndio unavaa hivi.
Unasema afukuzwe alale nje. Unasema afukuzwe alale nje. Unamfukuza analala nje.
lakini mbona
Ni
Unafukuza mpaka hata Stano.
Sasa unavalia nani hivi?
akili yake ndio imefanya amelala nje.
Unavalia nani hivi?
Kwa nini hamtaki kuona ubaya wa mtoto wenu?
Akili zangu gani?
Nani amekutaja?
Akili zangu gani?
Nani amekuita kwanza?
Uliniweka wapi jana?
Nani alikuwa?
Nililala wapi jana?
Ulilala wapi?
Nililala wapi? Si ulinifungia gate?
Eh.
Si ulinifungia gate?
Na nilikufungia gate, kwani hiyo gate wewe, hiyo gate nikitafuta ulikuwa?
mimi nawaomba kwanza mtulie, msilete
Gate nikitafuta, imagine mami anaweza nifanyia kila kitu ninyamaze. I swear to God wewe hutanifanya chochote.
Unamfukuza usiku alale nje,
Haki ya Mungu.
Nitakufanya, nitakufanya,
hata kiwao huko nje,
Fanya, fanya hiyo.
nitakufanya tena, nitafanya ile.
apate mabaya huko nje.
Wewe kwanza nitaacha kama nimekulaani sababu hata msichana yangu alali analala nje.
Hautaki kujua. Mtoto mdogo wangu alale nje. Nje kwa sababu yako.
Wewe umutaki kijana yangu, wewe ni wa nani?
Eh? Na ni
Mwenye anakutafutia boma bado unamfukuza.
Unakuja
ndugu yake na
Nani mwenye
kwa nani?
amelala na amekuja
Unafukuza mpaka
amenitafutia boma?
kwa ndugu yake.
Nani mwenye
mnamtafutia boma.
Eh?
amenitafutia boma?
Eh? Amekuja kwa ndugu yake.
Nilikwambia kitakuivia.
Eh?
si control hawa watu.
Wapi?
Eh?
Ndio hiki kinaiva.
Eh?
Haina shida.
Umetesa watoto wangu, umetesa watoto wangu, umetesa watoto wangu.
Alilala nje. Na mimi uchungu sana, alilala nje town.
Ulikuwa unafikiria sitawahi fika?
Na ni
Haishindi yenye
Nimefika,
mbaya sana
ilikuja jana.
nimefika, nimefika.
mtoto wa kike kulala nje usiku, unafungiwa nje.
Umewatesa ya kutosha, na wewe leo utajua ujui.
Hata mimi nina watoto.
Nakuambia
Na
Mtoto wa kike
utajua ujui.
hao watoto ni wajukuu wangu.
analala nje.
Leo utajua ujui. Hawa watoto wamezaliwa vile wewe umezaliwa.
Na hata mimi nimezaa.
Na kuna haja gani utese
Tujue leo,
Mbona ubaya wangu ndio mnaona uzuri hamuoni?
mtoto? Juzi nilipigiwa simu na msichana ananiambia ati ulimfukuza nje.
leo tunataka tujue leo mambo yote
Imagine.
Ulimfukuza nje kwa nini?
Mimi nilimfukuza ama alikuja kunizalilisha hapa?
Na ndio ninakuuliza, hiyo nyumba ni yako?
Ati mimi nikupikie chakula,
Lakini mama,
Hiyo nyumba ni yako.
uchukue matapiko unilishe.
lakini wacheni uulize, huko kwenye alikuwa anaenda si kwake, ni kwako.
Ni kwa ndugu yangu.
kwa ndugu yake.
Kwa ndugu yangu ni kwangu.
Kwa ndugu yake ni kwake.
Kwa ndugu yangu ni kwangu. I have right. Kila mahali.
Anafaa anastahili kukula huko na alale. Si ametoka ushago kaenda huko, na alikuwa ameenda kumtembelea. Kwa nini mbona alale nje kama gari? Kwani yeye ni gari alale nje usiku?
Unajua ule kijana mkubwa ni kama ndio baba. Na huyu msichana hayuko na ubaya akikaa kwa ndugu yake ule mkubwa.
Ndio hiyo.
Ndio.
Ana ubaya yoyote. Anafaa akule akunywe sababu ule ndugu mkubwa ni kama
Exactly.
Ni kama mtoto wake.
baba yake.
Ni kama mtoto wake.
Yeah.
Ndio.
Eh? Kwa hivyo sasa huyu ameteka mtoto wetu nyara hivi. Hataki kuona kama wewe watoto wale wako umezaa unawatesa kama hawa wangu.
Yaani unamfunga macho tu hadharani tu hivi mbele ya watu tu hivi tukionaga
Ni lini nimetesa huyu?
Nakuuliza wale watoto wako umezaa unawatesa kama huyu?
mbele yetu. Mtoto wetu unampoteza.
Mama, ngoja nikwambie, hata wewe venye umekuja hujakuja vizuri.
Anapoteza mtoto wetu. Unamfunga tu macho mpaka anasahau nyumbani.
Mimi hakuna kenye nimefanya.
Ananisahau hadi ananisahau mimi baba yake.
Hata wewe umekaa nyumbani na umekaa nyumbani kwa sababu dadi alikubali, si ndio? Na sasa mimi kwangu iharibike, mimi ninyamaze, si ndio?
Ha. Hiyo siwezi kubali.
Mimi si mwanamke, si ndio? Mimi nilitoka mahali.
Na kukiharibika wanafukuzana.
Ikiharibika unafukuzana.
Wapi? Ulikuwa ulijua chanzo ya hiyo kuharibika iliyoharibika hapa.
Ungeniingiza kwa nyumba ningejua. Ungeniingiza kwa nyumba si ningejua.
Ulivyokuja ulinifuata nyumbani, ulinifuata nyumbani.
Si ningejua. Ulitupa huko nje kwa nijulia wapi?
Au kukuja nyumbani, ulikuja hapa studio. Sasa kila kitu ilikuwa ionyeshe
Na ilikuwa nijulia wapi?
Kama si huyu, kama si huyu Kush mtoto yangu,
tu hapa.
Hatungejua chochote chenye kinaendelea.
hatungejua hii mambo chochote kinaendeleaga vile unamkulaga,
Hatungejua kabisa.
Juzi kijana wako akileta vituko hapa
hata kama
Hatungejua.
nilikupigia simu ulishika.
hatungejua.
Ulishika.
Unaona?
Si nilipiga simu wakati nani alileta shida hapa Kelly?
Na atashikaje kwa ushiki zake?
Wapi?
For the past 6 years yeye mwenyewe anakupigia. Ushaishika simu yake hata siku moja?
Na sasa hii kitu ishaharibika ndio sasa mnakuja tena, mnakuja mkiwa moto kweli.
Ushaishika? Ushaishika. Sasa wewe una expect
Haina shida.
Wewe unasema
ulimie watu
Mimi sikatai,
umeolewa.
shamba, watu wakupalilie.
Umeolewa?
haina shida.
Unasema umeolewa na unasema una shida na kijana yangu.
Umeolewa.
Ushawahi mwambia fulani tufunge virago tuende kwa mama, tuende
Ehe.
Nyumbani, tukuje nyumbani.
Hata tufundishe
tukamsalimie nyumbani?
Uliwahi kunipea chance kama hiyo?
Umekuja nyumbani, umekuja nyumbani mara
Na Kelly kabla
Ulinipea hiyo chance mama?
ngapi?
hamjapatana na yeye alikuwa
Ulinipea hiyo chance?
Ulikuja nyumbani
anakuja kila
Nyinyi mlikuwa
mara ngapi?
mwisho mwezi.
mnanivuruga kila saa.
Kelly alikuwa anakuja nyumbani,
Unajuaga wazazi wako wanakulaga nini?
Unakumbuka ukileta mwanamke Kelly amuoe?
anakuja na shopping, anafanyia shopping.
Nakuuliza,
Sasa wewe mwenyewe tangu mpatane na yeye hata kitu yoyote hatujaimuona.
wewe ushaletea wazazi wako chakula siku ngapi?
Hata sukari yenyewe Kelly mwenyewe kuniletea vinye alikuwa ananiletea sukari, akujagi, ananiletea hata maziwa anileteagi.
Hakuna.
Sasa wewe uliteka zote nyara.
Imagine mimi sikuteka nyara, ukae ukijua hakuna hii ilifanyika juzi.
Zote zote nyara, mimi nikae niishe vile niko hivi sasa, niishe hivi vile mnaniona hivi, niishe kabisa hivi, niishe.
Mngeangalia ni nini imefanya ikafanyika, si eti mkuja mkikuja kupigana. Si ungeangalia kwanza ni nini imefanyika hapo.
Imagine.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Nyinyi mnakuja mmeshawaka tayari. Nani anafaa kuelewa mwenzake?
Hapana.
Si tunafaa tuelewane sote.
Hapana.
Wewe hata wewe, the last time uliona dada hapo na biashara hivi.
Unafanya kazi ya bure, kazi ya bure ndio unafanya hapa.
The last time uliona dada alikuwa hivi.
Nimekuambia leo, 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 leo utakiona, utakipata.
Mimi nilikuwa nimenenepa, nilikuwa mnono. Nilikuwa nimenenepa. Hata hii suruali ilikuwa inanitosha. Nilikuwa navaa zile kubwa.
Chuma yako iko motoni wewe.
Angalia sasa zile zinavaa.
Imeiva.
Kwa sababu ya
Imeiva,
Chuma
huyu.
imeiva.
yako hivi, chuma yako iko motoni.
Nyinyi mko wengi, haina shida.
Tumemuibia tu.
Nyinyi mko wengi, haina shida.
Hakuna mambo ya tuko wengi.
Hakuna cha wingi na uchache.
Haina shida.
Hakuna cha wingi na uchache.
Haina shida.
Hapa tuna base on facts.
Mimi niko tu sawa. Ai, fact gani?
Hii
Facts.
Kwanza hata saa hii nataka huyo Kelly akuje hapa.
tunamalizia hapa leo. Inaishia hapa hapa leo.
Hiyo bado iliniuma.
Nataka Kelly akuje hapa aniambie kwa nini anafanywa hiyo mateso yote, anafanywa hiyo mateso yote na ananyamaza.
Wakati ukinivuruga hapa hivi ulikuwa hujui kama nasikia vibaya. Haina shida. Tufanye tu yote hapa.
Yeah.
Okay,
Anafanywa mateso mingi sana na ananyamaza. Huyu ndiye alinipigia simu.
imagine.
Yeah. Anateswa, kuteswa, kuteswa, kuteswa na
Sana mimi sijui ni kwa nini umekuja hapa.
Unajua sasa mahali tumefikia sasa.
anipigii simu aniambie.
Mimi labda sasa niishe kabisa ama nikulaani sasa. Unaona sasa? Sasa hii mimi nitamaliza hii. Umesema tuko na boma yako. Hiyo boma si yako. Ujue ni ya mtoto yangu. Ujue mimi ndakumaliza. Ndakumaliza kabisa. Ujue hivyo. Takulaani. Usiporudisha hiyo mali ya mtoto yangu, Usiporudisha, mimi nakumaliza.
Atarudisha, si tafadhali.
Nakulaani. Nakulaani kabisa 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 kabisa.
Ano, hivi ndivyo wanafanya. Hivi ndivyo baba anafanyanga. Unaona sasa vitu zenye anafanya.
Nakulaani.
Sasa hizi ni nini?
Anafanya hivyo sababu ya uchungu.
Ni machungu.
Anafanya hivyo sababu ya uchungu, ile
Ni machungu.
Nilikuwa
mateso wewe unafanya.
Ni machungu.
nimenenepa.
Ati?
Sasa angalia vile niko.
Ninakuuliza ni right
Hmm?
Kijana yangu alikuwa ananilinda mzuri.
inaleta hizi shida.
Hebu angalia nilikuwa namna hii. Sasa angalia sasa vile niko. Niko kama hii nini, Unaona?
You can imagine dada alikuwa hata mnene kupita hata Stano.
Kijana yangu alikuwa ananilinda vizuri sana. Lakini waliposhikana na huyu, kila kitu yote imekwisha. Sijui sasa, sijui nikufe ama sijui nifanye namna gani. Sijui. Sasa sijui nitaamua namna gani sasa. Sijui nitaamua namna gani.
Lakini si ndio maana tuko hapa tuzungumze.
Hapana. Huyo Kelly mwenyewe ako wapi? Mlisema mnampiga simu anakuja na simuoni mpaka saa hii. Huyu ni nani huyu mmeniletea huyu?
Hmm?
Huyu ni nani mmeniletea?
Lakini si nilikuwa nataka kwa tusikize shida ni nini?
Mmetuletea nani?
What's the problem?
Huyu ndo sasa ikiwa huyu ndo mwenye kuzuilia mambo yote. Mimi mwenyewe hata kushiba nimekula jana, sijakula. Sijakula.
Na kama Kelly alitoka home miaka 10, hungekuwa uhai kama ukulangi.
Mtoto wangu ule mwingine mdogo ndo ananiangaliaga huyu. Huyu ndo ananilindaga huyu. Huyu ndo ananilindaga ukiwa na mama yake.
Wa, wa, wa.
Ikuwa sasa yeye ndo kizuizi ya kunizuilia kimambo yote. Hata suti alikuwa amesema ataninunulia suti. Angalia. Sasa mimi niko namna gani? Mimi niko wapi sasa? Niko dunia gani sasa? Nilizaa nani? Nilizaa mtoto gani anisaidii? Alitoroka mpaka nyumbani mtoto. Kwa sababu ya huyu. Hiyo maneno hiyo sitaki.
Mam, si tujaribu tuongee maneno tusolve.
Sitaki. Hiyo.
Hii maneno tunaweza ongea, lakini hatuwezi kuongea kama Kelly hayuko
Tuongee maneno tusolve.
Hayuko.
hapa.
Hatuwezi kuongea kama hayuko hapa. Mnasema mumempigia simu, ako wapi?
Si unajua hata ukipigia mtu.